Karibu sana katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Jessica pamoja na Mzee Jerome walikuwa wanaelekea nyumbani kwa Mzee Jerome kwenda kuangalia hali ikoje mara baada ya kupokea taarifa ya kuvamiwa kwa kina Victor. Na ndipo njiani waliweza kupishana na gari moja ambayo kwa mwendo walikuwa wanatembea waliweza kubaini kwamba si watu wazuri, yawezekana ni watu wa Santana. Na ndipo alipoweza kumpigia simu Titiana aliyekuwa na Jasmine kule hospitali na kuwajulisha kwamba wawe makini. Na Titiana alimwambia kwamba siwe na shaka, ngoja wao wapotezao watakuta manyoya tu na lazima waoneshe kwamba mlango wa kutokea ni upi. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 8 nitakujuza. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, mtunzi akiwa ni Bwana Sultani Uwezo, msimuliaji nikiwa ni mimi Director Owen, na simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya application S-Mix app inayopatikana Play Store. Utapata simulizi hii na nyingine nyingi nzuri kutokea huko. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili Nitakuwa Mwenyewe. Titiana alimjibu Jessica kwa kujiamini, kisha simu ilikatwa na Jessica akarudisha gari barabarani na safari ikaendelea. Baada ya kufika waliacha gari mbali kidogo, kisha walitembea kwa mguu kuifuata njia ya uchochoroni inayokwenda nyuma ya nyumba, ambako wataruka ukuta na kuingia ndani kupitia mlango waliokuwa wameutumia akina Mustafa. Wakiwa wanaokaribia ukuta ule, mzee Jerome alitoa simu yake na kumpigia Victor. Vipi, mko wapi? Bado tuko hapa nje ya jengo tunaangalia kinachoendelea ndani. Basi msitoke, tunaokaribia ukuta au mnaweza kutoka upande wa mashariki huko. Okay sawa baba, nimeona mwanga wa simu yako, zima sasa, ni hatari huo mwanga. Victor alimshauri baba yake kuzima simu baada ya kuona mwanga ambao unaweza kuwapa ishara maadui, pia kama ilivyotokea kwake. Hivyo mzee Jerome Wisto alifanya hivyo na kuwasogelea pale walipo. Tukija upande wa kina Jacqueline, ikiwa ni majira ya alfajiri, wa kina Jacqueline wakiwa wamechoka baada ya safari ya usiku kucha iliyoambatana na purukushani za hapa na pale njiani zilizopelekea kuchelewa kufika, waliingia ndani ya Flamingo Villas Boutique Hotel ambayo imejengwa kwa ustadi wa hali ya juu, huku parking ya magari ikiwa imeongeza uzuri wa hoteli hiyo kutokana na jinsi ilivyojengwa. Wow, bonge mmoja la hoteli. Ulijuaje hii kitu dada Jacqueline? Roberto aliuliza wakiwa wanatoa mbegeo kwenye magari. Kuna sehemu moja pale Namport wana wakala wao ambaye ndio hushughulikia kila kitu. Hivi hapa tunapelekwa tu kwenye room zetu, malipo na mambo mengine nishamaliza siku 3 nyuma. Jacqueline alimjibu Roberto ambaye muda huo alikuwa busy kukagua mazingira kwa staili ya kuzungusha macho kama kinyonga. Okay, nafikiri kwamba hili ni eneo zuri kwetu. Roberto aliunga mkono huku akiliweka sawa begi lake begani. Waliingia ndani na kumkuta mhudumu wa mapokezi aliyewakaribisha na bashasha kubwa kweli kweli. Karibuni sana wageni wangu. Naitwa Miss Angel, karibuni hotelini kwetu. Hoteli yenye hadhi ya kimataifa. Asante sana dada Angel. Naitwa Jackie na huyu hapa ni kaka yangu anaitwa Rob. Hii hapa ni kadi yetu, tulishafanya kila kitu kwa wakala wenu kule Namport. Jacqueline aliongea huku akimkabidhi ile kadi mhudumu yule mapokezi. Baada ya kuangalia ile kadi, aliwachukua na kuwapeleka kwenye vyumba vyao. Waliponeshwa vyumba vyao walihifadhi vitu vyao na baada ya kila kitu walitoka na kupumzika sebuleni, kwa kuwa vyumba vyao walivyochukua vilikuwa vinaunganishwa na sebule na juu kabisa kwenye ghorofa ya 13. Lete vile vielezo ulivyochukua kwa wale panya pale, Jacqueline alimwambia Roberto baada ya kuketi kitini. Okay, ni kweli kabisa, hebu tuvipitie tuweze kuwajua vizuri wale jamani watu gani. Roberto aliongea huku akivitoa vitu hivyo mfukoni mwake. Umeona da Jacqueline, hii si ni business card ya Santana hii? Okay sawa, kumbe hawa mbwa walitumwa na Santana kutufuatia sisi. Alijuaje kama sisi tunakuja huku? Hebu washa simu zao tuangalie kwa mara ya mwisho waliwasiliana na nani. Jacqueline alimtaka Roberto aziwashe simu za wale watu ili kujua mawasiliano ya mwisho yalikuwa ni baina yao na nani. Baada ya kuzikagua vizuri, walibaini mtu wa mwisho kuwasiliana nao alikuwa ni Madam Nafiwe, na ilionekana kila wakati waliwasiliana naye, hivyo kubaini kuwa ni mtu ambaye aliwapa kazi, japo aliwakuta na kadi ya Santana. Kumbe Nafiwe ndio aliyotuchora sisi, na nani aliyempa mchoro? Hapa tunatakiwa kurudi haraka Namport tukampe kazi Jessica afuatilie mawasiliano ya Nafiwe. Roberto alimwambia Jacqueline wafanye mchakato wa kurudi Namport.
Hapana, swala la kumpa kazi Jessica tutalifanya leo hii kwa kumtumia tu ujumbe. Sisi tuendelee kuyasoma mazingira ya hapa. Huwezi kujua, inawezekana wengine wako hapa. Jacqueline alimtaka wamtumie ujumbe Jessica ili wao wabaki Flamingo kuendelea na uchunguzi wao. Itakuwa vizuri kumbe. Mjulishe ili muda huu tupate chochote tumboni kisha tuanze mambo yetu. Roberto alikubaliana na wazo la Jacqueline ambalo lilikuwa ni kumjulisha Jessica aifuatilie namba ya Nafiwe na Santana kujua wanawasiliana na nani, na ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya hilo waliagiza chakula kiletwe kule juu. Lakini mara simu ikaingia kutoka kwa Jasmine ambayo Jacqueline alipokea baada ya kumfahamu mpigaji. Hey, hello Jasmine, unaendeleaje? Naendelea vizuri, japo hali si shwari huku. Mko wapi? Tulikuja kuandaa mazingira ya kambi mpya ndani ya hoteli ya Flamingo Firas Batik ambayo tulijua kwamba itakuwa ni sehemu poa kwa misheni zetu, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya kukutana na watu waliokuwa wakitufuatilia kwa nyuma. Mungu ni mwema, tumewazima wote wawili, lakini tuliwakuta na business card ya Santana pamoja na simu zao zikiwa na namba zao pia. Hivyo tumempatia Jessica aifuatilie kujua ni nani yuko nyuma yao anayevujisha siri zetu, na hivyo umesema kwamba hali si shwari, kulikoni? Jacqueline alihitimisha maelezo yake na swali. Kwanza poleni sana kwa majanga mliyokutana nayo huko, lakini huku jamaa wamevurugwa sana. Jana walivamia nyumbani kwa mzee Jerome usiku, lakini hawakuambulia chochote. Kwani wakina Mustafa waliruka ukuta na kupotea zao gizani. Na baadaye Jessica na mzee Jerome walikwenda kuangalia kinachoendelea, lakini kilichotokea kwa sikwambia mtu. Pambazuko liliamua wakakimbia. Lakini nyumba ya mzee Jerome imechakaa hasa vioo vya madirisha kutokana na kushambulia wakiamini kwamba wahusika wako ndani. Kumbe kina Jessica walishambulia kutokea nje upande wa nyuma. Hivyo kama vipi, hebu rudini tulifuatilia hili na tunapoondoka tuondoke timu yote. Jasmine alitoa maelezo marefu ambayo yaliwatoa machozi wa kina Jacqueline. Poleni sana. Vipi lakini hakuna aliyeumia? Jacqueline aliuliza hilo tena. Amewaficha bwana. Lingine ni kwamba walikuja hapo hospitali kututafuta ila tuliwawahi na kufichama wakatoka patupu. Titiana alimnyang'anya simu Jasmine na kuongeza lile ambalo Jasmine alitaka kulificha. Titiana, poleni sana. Nawahakikishia kuwa tunaingia barabarani kwa ajili yao hawa wajinga. Jacqueline alimwambia Titiana na kukata simu kwa kinuka na kuvaa jacket, kitu kilichomtoa macho Roberto. Wapi tena, si tumeagiza chakula? Roberto aliona aulize swali baada ya kuona Jacqueline kama alichanganyikiwa baada ya kukata simu. Hakuna haja ya kusubiri chakula ili hali wenzetu kule wamevamiwa na Santana. Cha kufanya kawaambiwa tufungie chakula, kama hawataenda na muda tutawachia na tunaondoka zetu. Jacqueline alimjibu kwa kiangalia bunduki yake kama iko vizuri na kuingia chumbani kuchukua vitu ambavyo vitatumika mbele ya safari. Walitoka na kushuka ngazi haraka huku Roberto akimweleza mpishi afungie chakula na kuweka na juisi kisha awaletee kwenye maegesho ya magari. Mpishi ule alimkabidhi Roberto vile viboksi vya chakula na kuviweka ndani ya gari yake kisha kuingia na kufunga mkanda, na muda wa Jacqueline alikuwa tayari nje ya jengo akiwa mdogo mdogo kumsikilizia Roberto. Na baada ya kutokea tu safari ilianza huku miendo ya gari zao ikiwa utafikiri kulikuwa na mashindano ya magari, kitu ambacho kilipelekea kila aliyepishana nao njiani hakusita kuangalia kupitia side mirror zao, lakini kusahau waenda kwa miguu ambao hawakusita kugeuza vichwa vyao kuangalia. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Safari ukizingatia walishaijua vizuri, lakini walipofika eneo ambalo walipambana na vibaraka wanafiwe na kupelekea gari kupata ajali, waliwakuta askari wakiendelea na uchunguzi wa tukio lile, huku miili ya wahusika wakiokota kule ambako ilikuwa imesogezwa kwenye gari la wagonjwa. Askari wengine waliendelea kuyasimamisha magari na kuyafanyia ukaguzi, lakini wakina Jacqueline walivuka kizingiti hicho na kuendelea na safari. Simu ya Jacqueline iliingia ujumbe ambao ulitoka kwa Jasmine baada ya kuangalia. Jacqueline, tumeruhusiwa kutoka hivi, tunaelekea kwa mzee Jerome tukiwasubiri mfike tujue kwamba tunafanya lipi. Baada ya kusoma akaona ampigie tu hivyo ili kuepusha ajali barabarani kutokana na mwendo aliokuwa nao. Halo, aliita Jacqueline. Niambie Jacqueline, umepata ujumbe? Jasmine alimuuliza Jacqueline. Yes, nimeupata. Daktari basi kasemaje? Na tayari mmeondoka? Ya, kasema kwa sasa niko vizuri, naweza kurudi tu nyumbani kuendelea na dawa ambazo kanipatia, na hapa tuko njiani tunaelekea kwa mzee Jerome. Basi vizuri, si tuko njiani tunakuja, kikubwa ni kuwa tu makini na hao panya Lazima watarudi leo usiku au arasili, si unajua kwamba zao ni kufizia tu wajinga.
Jacqueline alimtahadharisha Jasmine kuto kubweteka wawapo kwa mzee Jerome. Kisha alikata simu na kuiweka pembeni, mkono ukarudi kwenye usukani na kuanza kumtafuta Robert ambaye muda huo alikuwa mbali sana, lakini alikuwa akimuona kwa mbali. Dada, mbona mpatikane huku? Kulikuwa na majanga usiku wa kuamkia leo. Mustafa alimtumia ujumbe Jacqueline ambao aliuangalia na kisha kuusoma, na hapo hapo alichukua simu na kumpigia na yeye. Mustafa, tutaungana ninyi muda si mrefu, tuko njiani hapa naendesha Sawa dada, nimekuelewa. Mustafa alijibu kisha simu ikakatwa, na hapo Jacqueline akaona izibe kabisa ili kumfikia Roberto. Na baada ya masaa kadhaa waliwasili ndani ya Namport, na huku Jacqueline akiwasha simu yake ili kuwasiliana na Roberto kumjuza wanaelekea wapi. Nisubiri hapo kwenye kituo cha mafuta cha LA Oil. Okay, sawa, Roberto alimjibu, lakini wakati huo Jacqueline alikuwa ameshafika na kuliingiza gari kituoni hapo. Hebu tuweke mafuta kiasi cha lita 20 kila gari, tufanyie haraka sana tafadhali, Jacqueline alimueleza mhudumu wa kituo hicho cha mafuta. Wakati mafuta yakiwekwa, Jacqueline alimfuata Roberto na kupanga naye mikakati. Unaonaje tukamchukua dogo alituuzia magari? Nina wasiwasi naye, huenda ndiye anayetuuza na nahisi hivyo tu. Jacqueline alimwambia Roberto kile anachokihisi juu ya mtu aliyetoa siri, kwa kuwa hakuna mtu ambaye alijua safari yao inaanza wapi baada ya kutoka pale gereji. Unajua nini? Hata mimi hofu yangu ilikuwa pale pale kwa yule jamaa, maana safari yetu ilitokea pale. Au haya magari yalitegeshwa kifaa cha kufuatilia? Jacqueline aliuliza. Upande wa device kufungwa sina uhakika, ila tukambebe yule dogo. Baada ya majadiliano yao waliondoka mpaka pale gereji ambapo waliingia mpaka kwenye maegesho ya magari ya wateja na kusimama. Walishuka na kuelekea ndani ili kwa ofisi ya gereji hiyo. Wewe dogo uko wapi? Jacqueline aliita baada ya kukuta ukimya umetawala mle ndani, hakukuwa na shughuli yoyote ile iliyokuwa ikiendelea pale. Roberto, mbona hakuna dalili ya mtu yoyote humu ndani au dogo kasafiri nini? Ah, mimi mwenyewe nashangaa ise. Maana kama ameondoka mbona geti lilikuwa wazi? Huku kila kitu kiko sehemu ya kazi, yani kama vile kuna kazi ilikuwa ikiendelea. Hebu cheki nchini, ni kama ilikuwa ikitengenezwa hapa muda sio mrefu. Roberto alimjibu Jacqueline. Mbona kuna matone ya damu? Jacqueline alimuonesha Roberto matone ya damu yaliyoanzia pale ilipokuwa ile injini na kisha kuonekana mburuzo wa kitu. Hali iliwashtua na kuwafanya kila mmoja kuchuma bastola yake na kuiweka sawa kisha kufuata mburuzo ule. Walifuatilia mpaka kwenye magari mabovu yaliyokuwa yamewekwa upande wa nyuma. Oh my God, njoo uone da Jacqueline. Roberto alimuita Jacqueline aje aone kilichokuwa ndani ya moja ya magari yale. Kuna nini? Wewe njoo tuangalie ndani ya ile gari. Roberto alimuonesha Jacqueline ndani ya lile gari bovu na kitu alichokiona kilimfanya atoe ukelele. Mama, nini hiki? No, haiwezekani. Nasema haiwezekani. Hapo hapo walitoka eneo hilo haraka, bastola mkononi na kurudi kwenye magari yao. Upande wa pili. Robinson, umefanya nini sasa kule? Madam Nafiwe alimwakia Robinson baada ya kupokea taarifa kuwa badala ya kumkamata yule fundi magari yeye alifanya maamuzi yake pasipokuwa na subira. Naomba unisikilize madam. Robinson aliomba kusikilizwa kabla ya kulaumiwa. Nitasikiliza nini Robinson kutoka kwako? Hivi unafahamu maana ya kuzingatia maelekezo wewe? Nafiwe alikuwa hakariki kitini, hii ilionekana kumchanganya sana. Bibie, hebu mpe nafasi ajieleze, inawezekana anayo sababu ya kuchukua maamuzi yale. Mzee Bruno aliingilia mazungumzo yale ambayo hayakuwa na mwafaka wote zaidi ya kupandishiana tu. Mzee wangu, katika hili unafikiri nitamwelewa Robinson hata kidogo? Hivi anafahamu yule dogo kanisaidia mimi katika mishe zangu yule? Ni kweli inawezekana sisi tukawa hatujui, lakini tujiulize kwa nini aliwakodisha magari watu ambao tunapambana nao. Uone kama alikuwa katusaliti. Santana aliona asimame baada ya kumaliza kuvuta sigara yake kubwa iliyokuwa imechanganywa na madawa ya kulevya na kumwanzia Madam Nafiwe. Kwa hiyo unataka kusema nini hapo Santana? Au wewe ndio yule maamuru akamshambulia akimkuta? Madam Nafiwe alimpiga swali Santana huku akiwa anamfuata karibu zaidi. Unauliza kuhusu hilo? Kwani sisi huku tumefuata kutengeneza undugu na mtu? Imetuleta kazi ya kuwamaliza panya wote wanaopita kwenye njia zangu na si vinginevyo. Nafiwe, Ukinivuruga na kupoteza mara moja. Santana aliona mvimbie Nafiwe baada ya kuona anataka kumpanda kichwani. Hilo lilipelekea Nafiwe kuchanganyikiwa, kwani Santana aliongea hayo akiwa kamshika kidevu chake kama vile anataka kumkisi, kumbe zilikuwa ni hasira zilizokuwa zimepitiliza, kwani baada ya kumwambia hayo alitoka zake nje. Robinson alimfuata Madam Nafiwe na kumweleza ilivyokuwa kabla ya kuchukua maamuzi magumu. Madam, sikutaka kufanya vile, lakini ilinilazimu baada ya kutaka kunishambulia, na nilivyomdhibiti nilipokonyoka na kukimbilia sehemu alipokuwa kaiweka injini aliyokuwa anaitengeneza na kuchomoa simu na kuanza kumpigia mtu ambaye sikumjua. Na kwa kuwa tayari mlinielekeza kuwa anafanya kazi na wakina Jacqueline, nikajua moja kwa moja anawapigia. Hivyo nikaona kabla hajamaliza nimnyamazishe kabla hajawa makubwa wala si vinginevyo madam. Robinson alihitimisha uongo wake ili mradi Nafiwe amuelewe. Lakini badala ya kumjibu kama ameelewa au la, Nafiwe alimwangalia Robinson kuanzia juu mpaka chini, kisha akasonya na kuondoka zake kuingia chumbani kwake na kuacha mzee Bruno na Robinson wakitazamana bila kujua afanye nini. Kijana wangu, ulichofanya ni chenyewe kabisa. Huyo mpuzi achana naye. Hizo hasira zake zitamgharimu tu. Hebu tuangalie kinachofuata. Mzee Bruno alimfuata na kumnongoneza sikioni Robinson, kisha akampiga begani na kuondoka kutoka nje kumfuata Santana alipokuwa kakaa, huku Robinson akiachwa pale sebleni akirusha mikono juu kushangilia ushindi. Lakini mara akashtukia kiguswa kisogoni na kitu cha baridi. Mnafikiri mmeshinda sio? Watu wangu wafe hovyo hovyo kisa kazi yenu ifanikiwe sio? Sasa nisikilize Robinson. Kwa ulilofanya na kumua chawa wangu utalipa na kuambia. Nasema kwamba utalipa, tujiandae. Nafiwe alitoa ile bastora kisogoni mwa Robinson kwa staili ya kuiburuza, kisha akaipachika kiunoni na kuondoka zake. Robinson alibaki pale kadua akiwa haamini kama kapona. Pamoja na kumwona Nafiwe mbele yake akitoka nje, lakini yeye alipeleka mkono kisogoni kuhakikisha kama kapona kweli. Na baada ya kuhakikisha kwamba yuko salama, alipomoa kwa nguvu na kujitupa kochini huku akiweka bunduki yake pembeni. Alijishika kichwa chake akiwa kalala pale kwenye kochi na macho juu, mawazo ya kutosha kichwani mwake, kwani pamoja na yote alikuwa akifikiria iwapo kama atakuja kutoka salama ndani ya hao jamaa kutokana na vituko vyao ambavyo huvifanya hata uwafanyie kazi vizuri namna gani, lazima wazue jambo. Hivi maisha haya mpaka lini? Yaani toka nimejiunga nao hakuna kazi ambayo nilifanya iwe ya Santana au Nafiwe nikasifiwa ama kupongezwa zaidi ya kuzodolewa tu. Kwanza sijui nilifuata nini huku, si bora hata ningebakia na mrembo wangu mimi. Robinson alipofikia wazo hilo ilibidi asimame kabisa na kuliendea dirisha lililokuwa karibu yake na kuanza kuchungulia nje. Hivi kuna siku itatokea mimi na Jacqueline kuwa pamoja tena kama zamani na kutimiza ndoto zetu kweli? Kwa nini mimi? Tom Charlie, Marisa Charlie, kamanda mwenyewe mbishi kama nini, lakini naye Charlie. Sasa mimi ni nani mpaka nipone kwenye uwanja huu wa vita? Na mimi si watanila tu nyama siku akinikamata hawa. Maskini Robinson mimi, hata sijui nifanye nini. Lakini haiwezekani, mimi ndo mwamba wao. Nasema haiwezekani. Mawazo yalipitiliza na kujikuta akipiga kelele ukisambaratisha vioo vya dirisha lile kwa ngumi za hasira, kitu ambacho kiliwashtua kina Santana kule nje na kuja mbio mbio ndani kujua kilichompata Robinson. Wewe, kuna nini? Mbona makelele? Santana alimuuliza baada ya kumkuta akiwa katulia dirishani akishikilia nondo huku damu zikitiririka mikononi baada ya kukatwa na vipande vya vioo. Badala ya kujibu swali aliloulizwa na mkubwa wake, yeye alianza kulia, na tena sio tu kulia kimya kimya, bali kwa sauti iliyomfanya watazamane kwanza kabla ya kuchukua hatua. Robinson, umepatwa na nini wewe? Mbona hivyo? Mzee Bruno alimuuliza tena swali ambalo lilimfanya ageuke huku akilia na kumkamata koti Mzee Bruno na kuanza kumtingisha kwa nguvu. Hivi nifanye nini mpaka mjue kwamba ninawafanyia kazi nyinyi? Nifanye nini mzee? Si unijibu sasa? Nijibu mzee, maana sioni sababu ya kuendelea kuishi na kama target yenu ni kuniua, simfanye tu hivyo sasa kuliko mnavyomfanyia. Eh? Niweni sasa. Aliongea hivyo huku akimwachia mzee Bruno na kuichukua bunduki iliyokuwa kwenye kiti, lakini kabla hajafanya chochote, Santana alimwahi na kuipiga teke ile bunduki ambayo ilimtoka na kuanguka chini kisha akaiokota. Unataka kufanya nini Robinson? Au madamu kuchanganya sio? Unahitaji ukifuata kifo chako eh? Unajilaumu nini hapa? Kwa hiyo sina bado kuambia kuungana na sisi ni njia zako tu wewe.
Sasa nisikilize, ukirudia kutupigia makelele yako utanijua kimburu mkubwa wewe. Santana alimwambia Robinson akiwa kamuelekezea bastola usoni, na baada ya kukamilisha mkwara wake alitoa bastola yake na kuiweka kotini na kumgeukia mzee Bruno. Ongea naye kijana wako kabla sijabadilika mimi hapa. Nitaongea tu baadaye. Robinson, hebu nenda kalale kwanza upumzishe ubongo eh. Robinson hakujibu chochote zaidi ya kumwangalia tu mzee Bruno na kuingia zake chumbani kwake. Mzee Bruno alimsindikiza kwa macho mpaka alipoishia chumbani, kisha alitingisha kichwa chake kama vile kumwonea huruma Robinson. Kisha yeye alitoka nje na kumfuata Santana pale alipokuwa amekaa. Nafiwe kafanya nini Robinson? Mzee Bruno alimuuliza Santana akiwa anakaa naye pale alipokuwa Santana. Unafikiri kwamba anaweza kumfanya nini? Hakuna chochote, ushenzi wake tu. Kwanza naanza kuwa na mashaka naye. Huko mbele anaweza kuja kutugeuka na kutuuza kwa panya wake wale. Santana alionyesha hofu yake juu ya Robinson. Siwezi kuungana na wazo lako hilo, kwani hata huko nyuma niliwahi kukuambia hili. Na pia kumbuka kuwa huyu ndiye tuliyebaki naye ambaye ni strong kuliko wadogo wengine wote tuliokuwa nao. Okay, sawa, nimekuelewa mzee wangu. Tuangalie mpango wa baadaye unaendaje. Santana alikubaliana na mzee Bruno kwa ambacho aliambiwa. Upande wa kina Jacqueline, waliendesha magari yao mpaka karibu na nyumbani kwa kina Santana, kisha walisimamisha magari yao kwenye kiuchochoro ambacho kwa haraka haraka asingeweza kujua amefuata nini, kwani kieneo ambacho kipo na pirikapirika nyingi za biashara ndogo ndogo. Na hapo walitelekeza magari yao kisha kutembea kwa mguu mpaka lilipo jengo la Madam Nafiwe ambalo waliamini ndipo wanapoishi na kuanza kulizunguka kwa nyuma. Hapa tuachane, tutakutana karibuni tulipoacha magari. Angalizo, tunakwenda kutumia dakika 15 tu. Ukiona kimya baada ya hapo hakuna kusubiri, sawa? Jacqueline alimpa maelekezo Roberto wakati wakitakiwa kuachana pale na kila mtu akitakiwa kuingia ndani kwa ajili ya kuchukua taarifa ambazo zitaweza kuwasaidia kwenye zoezi lao. Nimekuelewa, Roberto alimjibu, akagonga kisha wakaachana, kila mmoja akachukua njia yake. Jacqueline alielekea mwelekeo ambao ulikuwa na mti wa mpapai kwa ndani. Hivyo alichokifanya ilikuwa ni kuupanda ukuta na kisha kurukia mpapai kwa spidi ya ajabu. Alijiburuza na kutua chini. Na kwa kuwa ilikuwa ni jioni, kivuli kikiwa kimechukua sehemu kubwa mle ndani, hivyo alikimbia na kuufuata mlango uliokuwa kule nyuma na kuugusa kama uko wazi, lakini ulikuwa umefungwa kwa ndani. Ikabidi atoke pale na kuliendea dirisha lililokuwa karibu yake na kuchungulia ndani. Hakuamini macho yake kwa ambacho alichokiona. Mshenzi wewe, sijakukuta leo. Mbio zako zote zimeishia hapa. Aliongea hivyo Jacqueline baada ya kumwona Robinson ndani akiwa amelala. Hivyo akailengesha bastola yake pale pale dirishani ili amsambaratishie mule mule ndani. Robinson, hii ndo dawa ya msaliti. Utanisamee kwa hili. Wasalimie wazazi wangu wote huko kama mtaonana eh. Akiwa anajiandaa kufyatua, mara mlango wa chumbani kwa Robinson ulifunguliwa na kumfanya asitishe zoezi lake na kubonyea chini kabla hajaonwa. Hebu amka Robinson, tunatakiwa kwenda mjini mara moja tukafanye manunuzi, si unaona kwamba vitu vimepungua humu ndani? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ikimtaka Robinson amke. Hivyo Jacqueline akiwa pale chini alisikia kila kitu. Hiyo ikampa hamu ya kumfahamu mwanamke huyo ambaye alikuwa anahisi kuwa anaweza kuwa ni Nafiwe. Lakini kabla hajafanya lolote alishtukia kiguso bega lake, hiyo ikamshtua. Ilibidi ageuke kumwangalia aliyekuwa amemgusa nani. Jacqueline, karibu kwetu. Kwa nini ujisumbue kupitia vichochoroni huku, usiungepita tu mlangoni? Maneno hayo ya kuudhi yalimkwaza Jacqueline mpaka akashindwa kufanya kazi yake. Yalisemwa na mzee Bruno akiwa akamwelekezea bastola kwa umbali kama wa mita 5 hivi. Alimpa ishara asimame. Ukijaribu kufanya lolote lile umekwenda na maji. Hivyo uwe tu mpole kama maji ya mtungini mama eh. Jacqueline hakuona jinsi zaidi ya kutii amri, huku mikono ikiacha bastola yake na kwenda hewani kuashiria kwamba kasalimu amri. Embo ipige teke kwa mguu hiyo bastola haraka sana eh. Jacqueline alifikiria hilo haraka na kuangalia umbali aliyokuwepo kati yake yeye na mzee Bruno. Aliona kwamba hawezi kufanya lolote, ikabidi awe mpole kwanza. Kule ndani wakina Robinson akawa wamesikia kelele zilizokuwa nyuma ya chumba walichokuwepo. Hivyo wakatoka haraka kujua kuna nini, kwani pamoja na kuchungulia walimuona mzee Bruno, lakini aliyekuwa akiongea naye alizibwa na nguzo za nyumba hiyo. Hivyo hawakumuona vizuri. Mzee Bruno, ni nani huyo?
Nafiwe alimuuliza baada ya kumwona mzee Bruno akiwa kaelekezea bastola yake mbele akiwa makini sana, lakini mtu hakuwa anamuona. Huyu sini? Kabla hajamaliza kujibu swali ambalo aliulizwa na Nafiwe, alikutana risasi moja ya kichwa iliyompeleka kuanguka chini, huku damu zikimwagika kama vile zilikuwa zimehifadhiwa kwenye moja ya kiungo cha kichwa. Jacqueline naye hakujua ni nani aliyempiga risasi mzee Bruno. Ikabidi ageuke nyuma uelekeo wa ukuta na ndipo alipomwona Roberto. Wakapiga dole, lakini alichelewa kugeuka kichwa akikutana na teke lilompeleka mpaka chini. Nafiwe akajua kwamba amemweza, akamfuata na kutaka kumwinua ili ampige tena, lakini naye alijisahau, kwani alikutana na teke lilotua vilivyo mbavuni mwake na kumpeleka chini akiwa anapiga makelele ya maumivu. Hapo ndipo Robinson alipokuja kama mbogo baada ya butwaa la muda la kutokuamini kumuona Jacqueline ambaye hakukutana naye kwa muda toka walipowatupa baharini. Na baada ya kukumbuka kuwa ni mtu mbaya kwake ndipo alipomfuata kwa lengo la kumshambulia, lakini naye kabla hajafanya lolote ile alikutana risasi ya mguu iliyompunguza kasi na kupiga goti kwa maumivu makali. Kitendo hicho kikatoa nafasi kwa Jacqueline kumfuata na kumpiga teke takatifu la kichwa lilomfanya kutema damu za kutosha. Hiyo ni breakfast Robinson. Ranchi inaandaliwa kwa ajili yako, mshenzi usiyekuwa na ukoo wewe, Jacqueline alimwambia huku akiwa kamkanyaga pale pale alipopigwa risasi na Roberto na kupelekea kupiga makelele. Mwenzake Nafiwe alikuwa kashadhibitiwa na Roberto. Dada, twenzetu kabla Santana hajakurupuka kule alikolala, Roberto alimwambia Jacqueline ambaye alinogewa na mchezo wa kucheza na mwili wa Roberto. Yuko wapi? Jacqueline alimwachia Robinson na kuinuka huku akimuulizia Santana kama vile alikuwa anataka kumfuata aliko. Twenzetu, ni kama kazidiwa na miunga yake huko. Muda wao unakuja, walau tumewagusa tu, Roberto alimwambia Jacqueline akiwa anamvutia kule ambako alipita na kuachwa kina Robinson kwenye maumivu makali, huku mzee Bruno akiwa hajitambui hata chembe. Walijikongoja mpaka kwenye magari yao na bila kusubiri waliondoka kurudi kwa mzee Jerome Wisto, huko nyuma wakiacha wingu zito lililotanda ndani ya jumba la Madam Nafiwe kwamba tayari mzee Bruno roho yake iliachana na mwili, huku Madam Nafiwe pamoja na Robinson wakiwa hoi baada ya kukutana risasi zilizoingia kwenye sehemu tofauti za miili yao. Machungu yalikuwa zaidi kwa Robinson ambaye muda mfupi kabla ya tukio alikuwa akiyawazia maisha anayoishi ndani ya jumba hilo. Baada ya kupata fahamu kutokana na kujidunga midawa ya kulevya, Santana alijinua taratibu mpaka ndani ambako hakukuwa na mtu yoyote. Kitendo kile kilimchanganya, ikabidi atoke nje na kumuuliza mlinzi ambaye na yeye mara zote hulinda geti la kuingilia tu. Wako wapi hawa? Santana alimuuliza mlinzi yule. Wamekwenda kupata tiba. Tiba ya nini? Aliuliza baada ya kusikia kupata tiba. Mkuu, wewe ulilala wakati tumevamiwa? Mlivamiwa na nani? Alimkatisha na kumtupia swali jingine. Tulivamiwa na kina sijui akina nani wale. Mlinzi aliishia kujikanyaga kanyaga tu bila kuelezea vizuri. Wakina nani au kina Jacqueline? Ehe, hao hao mkuu, alidakia mlinzi baada ya Santana kulitaja jina Jacqueline. Shabash, mliko wapi mpaka likatokea hilo tukio? Santana alipagawa baada ya kusikia waliokuwa wamewavamia. Mkuu, mimi nilikuwa hapa getini nikienda na ulinzi wangu, lakini mara nikasikia milio ya risasi ikilia. Sikuchukulia uzito kwa sababu ni eneo ambalo ninyi hulitumia kufanyia mazoezi ya shabaha, hivyo nikachukulia tu poa. Unasemaje? Ulichukulia poa? Nyangalika wewe. Yaani unaridhika tu na majibu yanatolewa na bichwa lako lenye mikono kona hiyo, sio? Na wengine walikuwa wapi? Kwanza naomba unisamee kwa kosa hilo, wenzangu walichelewa kurudi kutoka ambako walitumwa na madam, lakini mzee Bruno yeye yuko kwenye jengo lile pale. Baada ya kutoa maelezo kwa Santana, alimuonesha alikohifadhiwa mzee Bruno. Kakaa kule nafanya nini mzee? Naye siku hizi sijui kama mzembe sana. Kapatwa na nini lakini? Hebu kanitie aje hapa tuwafuate hao walio kwenye matibabu. Nikamwite? Mlinzi alimuuliza Santana. Kwamba hujasikia au? Basi nifundishe lugha yenu ili niongee kilugha. Bosi, mzee Bruno kalala usingizi mzito. Unasemaje wewe? Yaani mzee Bruno naye mfahamu mimi alala usingizi mzito? Haiwezekani hata kidogo. Nasema kwamba haiwezekani. Santana aliondoka pale kasi huku akipiga kelele kuelekea kwenye kijumba kilichohifadhiwa mzee Bruno. Mzee wangu, umewezaje kufa kizembe kiasi hicho? Kwa nini lakini? Au umepumzika tu kisha utaungana na mimi kijana wako? Niambie basi kwamba hujafa bali umelala tu.
Niambie, niambie, niambie mzee. Santana aliongea kwa machungu makubwa huku machozi yakimwagika. Alimtikisa mzee Bruno lakini jibu lilikuwa ni moja tu, amefariki. Alimwangalia tena kisha akapiga magoti na kumfunika vizuri kwa blanketi kisha akajiweka sawa na kutoka zake kuingia chumbani kwake na kufungua kabati lililokuwa na vifaa vyake vya kazi. Aliviangalia kwa muda kisha akavichukua na kuviweka kitandani na yeye akafuata hapo. Akachukua bastola yake ambayo huiamini sana na visu kama vitatu hivi, kisha akaangalia bega lake kwa kioo akatikisa kichwa. Alivalia buti zake tayari kwa kuondoka. Mara akaingia dereva Madam Nafiwe. Unasemaje? Mkuu, unaitwa na madam. Mwambie anakuja. Alimjibu kwa mkato akichukua vitu vyake pale kitandani. Alimaliza na kuondoka kuelekea kwenye banda walilokuwa kina Madam Nafiwe. Hatuwezi kukaa kimya katika hili. Ni lazima tufanye jambo ambalo nao litawaumiza mioyo kama sisi. Madam Nafiwe aliongea huku akiupulizia marashi mwili wa marehemu mzee Bruno. Roho yangu imepata jeraha kubwa sana. Hamjaniona tu ndugu zangu. Yaani katika kundi nilongoza nalo nimebaki mimi tu. Alianza kulia tena Santana huku akipokea kile kikopo cha marashi na kupulizia mwili wa marehemu. Na hata kundi la Robinson naro kasalia peke yake. Na upande wangu wenye akili ya mapambano wote wamekwenda. Nimesalia mimi tu. Hivyo tuna deni kubwa mbele ya hao wapendwa wetu, na ndio maana kila timu imebakiwa na kamanda mmoja tu. Hii ni ishara nzuri sana kwetu. Nafiwe alizungumza hayo huku akiwa kamshika begani Robinson katika kutafuta msawazo wa maumivu aliyokuwa nayo ubavuni. Ila Santana, nawe punguza dozi zako za madawa isiyokuwa na maana. Laiti ungelikuwa vizuri tulikuwa tumeshawashinda wale, kwani mzee Bruno aliwadhibiti tayari, uchache wetu ndo akautumia. Kwa hiyo unanilaumu mimi? Santana alimuuliza Nafiwe akiwa na mkazia macho. Naongea na nani hapa? Acha kujitoa ufahamu, wewe kubali tu madhaifu yako bwana. Nafiwe alikazia maelezo yake. Bwana limeshatokea tayari. Hapa cha kufanya ni kujipanga kufanya shambulizi la kushtukiza ambalo hawatoka kusahau tena maishani mwao. Santana aliona jishushe kikubwa na kutaka mikakati ya ndalio ya kuwakabili wakina Jacqueline. Turudi upande wa kina Jacqueline. Waliwasili na kuingia ndani baada ya geti kufunguliwa na kuwakuta wenzao wakiendelea kufanya usafi wa kuyaweka mazingira sawa kutokana na kuharibiwa na wakina Robinson. Pole sana Jasmine kwa majanga aliyokukuta. Jacqueline alimpa pole Jasmine aliyekuwa kaka kwenye maua. Asante wangu. Nashukuru Mungu kwamba niliponea chupu chupu, kwani jamani kama alishanijua hivyo alitaka kunimaliza pale pale yani. Jasmine alimuelezea kilichotokea. Vipi na ninyi mlikokuwa kwema? Mzee Jerome Wisto alitaka kujua ilivyokuwa huko. Mzee, tunashukuru Mungu si ni wazima tu, na si kwa jeuri yetu bali ni kwa yeye aliye juu, na ndiye aliyetunusuru kwa majanga kuanzia kule Flamingo mpaka hapa. Jessica, mnaweza kuamini kwamba yule dogo wa magari kauawa na kina Santana? Acha utani basi. Wameua kwa sababu gani sasa? Sijui, ila ndio hivyo ilivyo, mpaka nahisi kuwa alikuwa akifanya nao kazi. Wakati wao wakiendelea na mazungumzo, Roberto yeye alikuwa pembeni kidogo na mpenzi wake Tetiana wakipeana taarifa za hapa na pale, ili mradi tu kuhakikisha kwamba penzi lao haliingii doa lolote lile. Lakini kwa ajili yako tulijitoa muhanga na kupambana nao, tukawa tumewafuata kwao huko huko na kuliamsha mpaka mnavyotuona hivi sasa. Shukruni Mungu. Ilikuwa mmoja wetu aage dunia, lakini Mungu bado anatupenda. Tuliwashambulia na kuwaweka majeraha huku mzee Bruno akipoteza maisha kwa risasi ya kichwa. He, mbona mnanitamanisha jamani? Ningekuwepo wangejuta hata au mlio hapa majeraha, mimi ningewamwaga bongo zao, maana kwa asili nilizonazo niweacha tu. Jasmine aliongea hayo huku akisimama kujipima kama yuko fiti kwa mpambano. Unakwenda wapi bado wewe? Mzee Jerome alimwambia Jasmine aliyekuwa akiinuka pale alipokuwa kaketi. Tunafanyaje hapo? Kwani kama mmeliamsha huko lazima watajiandaa kutuvamia. Unajua kama tukielekea huko ambako mlikwenda kutafuta hoteli ambayo ni salama, japo mlisema kwamba tayari wameshaidukua nayo, lakini sio mbaya. Jessica alitoa maelezo yake baada ya kulisikia sakasaka lililotokea huko kwa Madam Nafiwe. Hamwezi kuamini, nilikuwa namaliza pale pale Robinson. Amshukuru Nafiwe aliyetokea pamoja na mzee Bruno waliorudisha nyuma kidole changu cha kazi. Jacqueline aliendelea kuwaeleza wenzake waliokutana nayo huko.
Jamani, hebu tukae chini tupange mikakati kuhakikisha kuwa tukiingia ulingoni safari hatufanyi makosa zaidi ya ushindi tu, kwa sababu mpaka sasa tumeshashinda 67%. Hizo 33 hizo ni chache sana, lakini zinaweza kutugharimu. Jasmine aliwasogeza wenzake kujadili mkakati ambao utawapa ushindi bila kufanya makosa. Mzee Jerome naye hakusalia nyuma. Safari alichokifanya ilikuwa ni kuingia chumbani kwake, huku alichukua boksi lake ambalo huhifadhia silaha yake ambayo alipewa na rafiki yake kutoka Afrika ya Kusini kama zawadi mara baada ya kumuuzia samaki wazuri ambao waliweza kumpa jina nchini kwake, na hivyo kuamua kumpa silaha hiyo kwa ajili ya kujilinda dhidi ya maharamia wa majini. Alitazama bunduki hiyo aina SMG kisha akairudisha kwenye boksi na kulibeba, lakini akalitua chini na kutoa simu mfukoni mwake na kutafuta namba ya mke wake Bi Elizabeth na kupiga. Bila shaka alimkumbuka sana baada ya kuondoka kisa tu wakina Jacqueline. Hero mke wangu, habari ya siku? Salama mume wangu, wazima uko na familia yako yote? Bi Elizabeth alimjibu baada ya kuipokea. Una maana gani kusema yangu yote? Mzee Jerome alichukizwa na kauli ya mke wake, kwani alijua ni wapi alikokuwa anaelekea kwenye swali lake. Mume wangu, kwani kuna ubaya wowote kuwaulizia wanao wote wakina Jacqueline na wakina Mustafa? Haya bwana, hebu tuachane na hizo mambo kwanza. Kiufupi huku ni kwema japo sio sana. Najua hilo mume wangu. Kutakuwaje kwema wakati bado ndani kuna siafu? Mke wake alimkatisha mume wake. Ni kweli kama unavyoamini, lakini unarudi lini nyumbani? Mzee Jerome aliona amuulize mke wake juu ya mustakabali mzima wa kurejea kwake. Hata kesho tu mume wangu, niko tayari kurejea. Ni nini sasa kimekukarisha mpaka sasa nauri? Mzee Jerome alimkatisha baada ya kusikia kuwa yuko tayari kurejea. Mbona tunakatishana hivyo? Si unisikilize mume wangu kwanza? Nitarejea nyumbani ikiwa tu hao siafu wataondoka hapo na si vinginevyo. Mzee Jerome akaona hakuna haja ya kuendelea kumuuliza maswali ikiwa mtu mwenyewe bado kasimamia msimamo wake ule ule wa kuwachukia wakina Jacqueline pasipo na sababu ya maana. Hivyo alikata simu na kubeba box lake na kutoka nalo sebleni. Vita ikachapwe tu mpaka kieleweke. Wanangu, niko tayari kuingia uwanja wa mapambano, hebu angalieni mashine yangu hiyo. Aliwakabidhi wakina Jacqueline box lile kisha akawaita watoto wake pembeni wazungumze kidogo. Wanangu, naombeni mnisikilize baba yenu, inawezekana nikawa na mapungufu yangu, lakini mimi ni baba yenu tu. Kivipi baba, mbona umetuanzia na mafumbo? Ni hivyo wanangu, mama yenu nimempigia simu muda si mrefu nikiwa chumbani kutaka kujua atarejea lini nyumbani, lakini alichonijibu ni kuwa atarejea iwapo tu akina Jacqueline wataondoka hapa nyumbani. Hivi haya walioyapitia walipanga yawatokee? Baba, wala usipate tabu katika hilo, kwani mimi mwenyewe niliongea naye jana, lakini majibu yake hayakunifurahisha hata kidogo. Nilitaka kukuambia lakini nikajua tu kwamba ni mkeo, kwa nini watie kwenye misukosuko? Lakini kama na wewe ikiwa umeambiwa hivyo hivyo, baba, tuachane naye. Kuna siku atarejea tu hapa sini kwake. Mustafa aliungana na baba yake kisha akamwachia swali ambalo hakutaka jibu. Baba, tuachane na hili. Hebu tuangalie lilo mbele yetu hili. Huyo ni mke wako na pia ni mtu mzima mwenye mitoto mikubwa kama sisi. Bado anataka kubembelezwa hivyo? Walikumbatiana kisha wakarejea pale walipokuwa kina Jasmine na kuungana nao. Mzee wangu, hilo bonge la mashine, lakini sisi tumezoea hivi miguu vya kuku hivi, unacheza navyo unavyotaka mwenyewe. Roberto alisifu lakini akamwambia ilivyokuwa ni ngumu kuingia nayo kwenye mikiki mikiki. Sikiliza Roberto, hii ndio yenyewe. Mimi nafichama sehemu huku ninyi mkiwafukuzia kule niliko, na mimi kama naoga vile na mtungua mmoja mmoja mpaka ibaki zero. Mpo? Mzee Jerome aliwafanya waangue vicheko kwa mbinu ambayo aliileta. Basi walifanya maandalizi yao ya mwisho mwisho kabla hawajaingia barabarani kuelekea Flamingo, ambako waliamini kwamba litakuwa eneo zuri kuanzisha mashambulizi yao. Ila mimi na wazo ndugu. Titiana aliwataka wamsikilize wazo lake. Wazo gani hilo Titiana? Jasmine alimuuliza. Kwani tuelekee huko wakati tayari maadui zetu walipo tumeshapajua, na zaidi tayari tumeshawagusa kidogo. Bila shaka watakuja tu hapa, kwa nini tusiwasubiri hapa hapa au tuwafuate huko kwa waliko? Wazo la Titiana lilionekana kuwashika, hivyo akakubaliana nalo na hivyo kubadili gia hewani. Hiyo imepita kwa upande wangu, sijui kwa upande wenu, kwani kuelekea huko ni kukimbia adui. Cha kufanya hapa ni kuandaa vidude vya kuwalisha wao, si wananjana sisi. Jasmine aliunga mkono wazo la Titiana, hivyo kila mmoja alikuwa tayari kwa mpambano mpaka wa kina Victor.
Nami bega kwa bega na ninyi wanangu. Hapa cha kufanya ni kila mmoja ajue eneo lake ambalo atakuwa wakati ukiwadia. Mzee Jerome aliwaunga mkono na alionekana kuwa na furaha sana muda huo, huku akiwaonesha maeneo ambayo ni rahisi maadui kuyatumia kutokana na ufupi wa ukuta wake upande wa nyuma. Waliweka mazingira yao sawa, kisha Mzee Jerome alitaka watoke wakalifanyie ziara tena eneo la Nafiwe ili ikiwezekana wafanyie surprise la maana. Mzee, unataka uende kule, unaliweza kweli? Jessica alimuuliza Mzee Jerome baada ya kutoa wazo lake hilo. Unauliza kuhusu mimi? Waulize wanangu nikoje nikivurugwa. Mzee wangu, we bado unahitajika sana, acha uswahili bwana. Victor alimkana na kumtaka ache uswahili kwani bado anahitajika sana asije kusambaratishwa huko bure. Jamani, mimi nafikiri kabla Roberto hajamaliza mara waliona mwanga kama wa tochi hivi ukimulika mulika nje, hasa eneo la getini na ukutani. Hilo liliwafanya watulie kidogo na kutazamana kabla ya kufanya maamuzi. Waliondoka haraka sana kuzunguka nyuma ya nyumba huku wengine wakirudi ndani. Kule nyuma ya nyumba, Roberto Safari akiwa na Mustafa pamoja na Victor walipanda ukuta na kuanza kuvizia kule ambako mwanga ulikuwa ukitokea. Mustafa na Victor wao walipita upande mwingine wa nyumba yao na kumwacha Roberto naye akipita upande wake, lengo likiwa ni kuwashtukiza waliokuwa eneo la getini, bastola ikiwa mkononi. Roberto aliendelea kuambana ukuta ule akisogelea geti kule, akina Mustafa nao wakiwa makini na vipande vya nondo mikononi, na waliendelea kusogea mpaka karibu na geti. Cha kushangaza, baada ya kufika pale getini hawakuweza kumwona mtu yoyote yule wala ule mwanga tena, zaidi kiza kilitanda. Walikagua geti vizuri na kukuta liko salama kabisa, na kisha pale chini ili kuona kama wanaweza kuona makanyagio ya miguu au viatu au chochote kile cha kuwasaidia, lakini hawakuona kitu. Ilikuwa nini sasa? Akiwa kashikilia kiuno chake, Roberto aliwauliza wenzake. Maajabu kaka, kwa mwanga kama ule uliashiria kabisa kwamba kuna watu wenye nia fulani hivi walikuwa nje ya nyumba. Sasa iweje sasa? Victor alimjibu Roberto mara baada ya kutokuona chochote pale. Ndani ya geti, Jacqueline alisogea mpaka karibu na geti na kuchungulia nje kupitia nafasi za geti na kuona kina Roberto akiwa wanaongea, na ndipo naye alifungua mlango mdogo pembeni na kutoka nje akiwa na Mzee Jerome pamoja na Jessica. Imekuwaje? Mzee Jerome aliwauliza baada ya kuwakuta wakiwa wanajadiliana juu ya lililotokea. Wala hatuelewi baba, hatujakuta mtu yoyote yule hapa. Mustafa alimjibu huku akijaribu kuangaza maeneo ya jirani kama anaweza kuangaza. Basi watakuwa wamekimbia na kujificha tu. Kwa nini watoke ghafla hivi? Kuna sehemu hapo hawa. Jacqueline aliwaambia wenzake kuwa lazima amejificha sehemu, na katika kutaka kulihakikisha hilo alisogea pembeni na kuanza kuchunguza magari yale. Wakina nani nyinyi hapo? Ilisikika sauti kutoka gizani ambayo iliongea kwa kujiamini sana. Walikaa kimya na kumsikiliza aliyewauliza swali hilo. Na kwa kuwa Jessica alikuwa na tochi alimulika kulipotokea swali. Mbona mnanimulika pasipo kunijibu swali langu? Aliuliza swali tena baada ya kumulikwa mwanga usoni. Ule mwanga ulimfanya Mzee Jerome kumtambua mtu yule, na hakuwa peke yake bali alikuwa kaongozana na vijana wengine kama watano hivi. Mzee mwenzangu, kwema kweli? Umenishtua sana unajua. Ni Mzee Jerome? Ndio mwenyekiti, karibu. Asante sana Mzee Jerome. Unajua nini? Tulikuja hapa kutaka kukujulisha kuwa usiku wa leo unatakiwa kutupa msaada kwenye ulinzi wa mtaa wetu, kwani mzee mwenzetu Changalawe kapata tatizo la msiba huko kijijini. Leo ni siku ya 5, lakini tulivyoona kengele haitupi mrejesho tukaona kwamba tuondoke zetu. Pole sana mwenyekiti, mwanga tumeuona tukahisi kwamba labda ni majambazi wametuvamia tena. Si unakumbuka kwamba wametuvamia siku ngapi zilizopita? Nakumbuka vizuri sana Mzee Jerome. Sasa hapo sijui kwamba tutafanyaje. Mwenyekiti alimuuliza Mzee Jerome juu ya swala la ulinzi. Kwanza nikupe pole kwa msiba bwana Changarawe, lakini pia kwa leo sitaungana nanyi kwenye zoezi la ulinzi kwani nina ugeni hapa ndani, lakini pia nina ugonjwa. Hivyo niombe tu kwamba mimi nitafanya hivyo kwenye zamu yangu. Na kingine kabla sisahau mwenyekiti, waambie vijana kuwa hata huku ulinzi ni muhimu vile vile. Sio wawe tu kule kwenye mtaa, kwani kuwa na silaha sio ulinzi. Umoja wetu ndo silaha yenyewe. Silushuhudia mwenyewe nilichofanyiwa siku ile, right, kama ulinzi ungelikuwa kwenye maeneo yote isingelikuwa vile. Au ingekuwa vile mzee mwenzangu? Mzee Jerome alimfafanulia mwenyekiti wa eneo lile kile kilichokuwa moyoni mwake. Mzee mwenzangu, nimekuelewa katika hilo, na ndio maana nimewapa utaratibu mpya ambao utaanza kufanya kazi wiki ijayo. Kwa kipindi hiki nimeshawaeleza maeneo yanayotakiwa kushughulikiwa kiulinzi.
Iwe hivyo mwenyekiti, si unajua tena dunia hii si kama ile ya wakati wetu. Ni kweli kabisa. Kumbe Mzee Jerome, mimi nimekuelewa. Wacha si tuendelee na kibarua hiki ambacho natakiwa kuichukua nafasi ya Bwana Changarawe. Walishikana mikono na kuagana, lakini Jacqueline aliwasogelea na kutaka kuongea na mwenyekiti. Samahani mwenyekiti, mimi naweza kusaidia ulinzi, lakini ngoja kuna mambo fulani hivi na yakamilisha, yakiwa tayari nitaungana na ninyi. Jacqueline aliongea na mwenyekiti huku akimshikisha hela mkononi, kitu kilichomfanya mwenyekiti afurahi sana. Binti, wala usijali sana, sisi tuko kamili, lakini pia huku sisi suala la ulinzi halifanywi na wanawake. Alimjibu huku akiitupia ile hela mfukoni mwake. Basi tunashukuru na tuwatakie majukumu mema. Jacqueline aliwatakia kazi njema huku wao wakiingia ndani na kufunga geti. Yaani nilikuwa na mzuka, wangelikuwa ni wale panya, ningewachezesha samba ambalo wasingelisahau aslani. Victor alijigamba huku akimpiga Mustafa mgongoni. Taratibu sasa, mgongo wa mtu huo. Jibu hilo liliwafanya wote kucheka wakiwa pale varandani. Hivi dada Jacqueline, hatuwafuati wakina Nafiwe kweli? Mustafa alimuuliza Jacqueline wakiwa pale pale nje verandani. Ni sawa, si hawa wametuchanganya, lakini kama kawaida vamio liko pale pale usiku huu, na kwa kuwa kila kitu kiko tayari nafikiri tuanze safari. Jacqueline aliwaeleza. Ila mimi ningeomba kina Mustafa wangesalia na Jasmine hapa hapa pamoja na Titiana, sisi wengine tuelekee huko. Jessica alitoa pendekezo. Dada Jessica, una Mustafa kabla hajamaliza kauli yake alishtushwa na Jacqueline. Sikiliza Mustafa, sio kwamba tumewadharau, rahasha. Kubaki hapa pia ni kazi. Hebu fikiria tukipishana nao wakaja huku ni nani atakayewadhibiti? Kwa hapo tumeelewana dada, kazi ianze. Victor alijibu hapo, kila mmoja akichukua zana yake tayari kwa kwenda kwa Madam Nafiwe kufanya shambulizi. Lakini wakiwa ndio wanatoka kuelekea kwenye gari ambalo alikabidhiwa ufunguo mzee Jerome, mara simu ya Jacqueline iliingia ujumbe, alichukua na kufungua ujumbe huo. Nashukuru umeugusa moyo wangu kwa kuangamiza wapendwa wangu, lakini nataka kuhakikishia kuwa usiku mmoja utatosha kulipa kile mlichokifanya kwangu. Jiandaeni. Bana basi ujumbe ndio umeingia hapo. Je, baada ya ujumbe kufika wataogopa kwenda kwa Nafiwe au ndo kwanza watatimua vumbi kuyafuata makazi ya Nafiwe? Nani atakayemwahi mwenzake? Kumbuka kule kwa Nafiwe Bwana Santana alikuwa anajipaki na kujikoki tayari kwenda kufanya jambo kwa watu waliomuua mzee Bruno pamoja na kuwaua watu wake wengine wengi tu na kisha kujiona kasalia peke yake. Je, wakipishana njiani nani atakayeweza kuwa wa kwanza kumtai mwenzake? Basi tukutane katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini kilichoendelea mara baada ya hapo. This is NITAKUUA Mwenyewe bwana. Na bora bwana, Jacqueline alitaka kumuua Robinson kirahisi sana. Yaani ampige risasi moja tu alafu afe. Si ni dharau hizo? Kwa nini asimue kifo alichomuua mzee Jonathan kule? Yaani akamburuza kwa gari kupanda mlima na kushuka alafu kamtia moto. Asa bwana Robinson inabidi akatwe kiungo kimoja baada ya kingine. Risasi moja kitu gani bwana? Lakini sijui bwana, wanasemaga eti mapenzi yana nguvu sana. Usikute mwisho wa siku Jacqueline anamsamehe Robinson. Nitacheka sana. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 na sehemu ya 10 itakuwa ni ya mwisho wa msimu wa pili. Lakini usiwe na wasiwasi kwa sababu mwisho wa simulizi ni mwanzo wa kigongo kingine kipya kikali. Tukutane sehemu zijazo, nitakujuza kwamba huo moto unaowashwa baada ya hapo ni upi. Nitakujuza. Mimi ni director wenu Mtunzi Sultani Uwezo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 msimu wa pili. Nitakuwa mwenyewe.